Kupitia TJ Online TV. Leo tuko maeneo ya Afrikana, tumekuja kupiga stori mbili tatu na wadau kupata kujua information nzima kuhusiana na huyu jamaa anaitwa Mkojani. Wanamfananisha ila sio Mkojani. Huku tuko maeneo ya Afrikana Mbezi Beach, kuna mtu anaitwa Mkojani, sijui unamfahamu?
Namfahamu, ndio.
Unamfahamu Mkojani?
Ndio.
Anafanana au ndo Mkojani mwenyewe kabisa?
Namfahamu.
Unamfahamu Mkojani?
Ndio.
Anapaki maeneo ya Afrikana.
Ah, sijui mimi Mkojani mwigizaji.
Au Mkojani mwigizaji.
Ndio.
Kuna mtu anafanana naye, sijui unamfahamu?
Simfahamu.
Umfahamu? Unyama sana.
Bwana Shege.
Kama dua nyingi.
Kama Bwana fresh.
Harakati Zile zile, au sio?
Bwana zile zile. Zinaenda.
Kijiweni hapa mna mtu anaitwa Mkojani, ni kweli au ni uongo? Maana sisi tumetoka mbali mpaka tumefikia hapa, tumeambiwa kuna mtu anaitwa Mkojani na watu wengi mtandaoni wanamfananisha na Mkojani, ni kweli au ni uongo?
Bwana ni kweli yupo hapa Mkojani.
Au sio?
Yani ile ni copy OG kabisa.
OG yenyewe kabisa.
Yani copy, yani kusema copy, yani kusema yani kama pacha fulani hivi.
Au sio? Na wanafanana vituko vyake vile vile, au sio?
Yani kuanzia vituko kila kitu. Kwanza mimi nahisi kwanza kwa jamaa, yani basi kwa balaa lake. Nahisi hata yani kutokana na mazingira yenyewe jamaa anatisha.
Au sio? Dada, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Mzima wewe?
Mzima.
Wacha wewe. Chakula kitamu Kinaonekana, au sio?
kabisa.
Bwana, leo tuko maeneo ya kwenu hapa, tumesikia taarifa kwamba kuna Mkojani, ila anafanana na Mkojani. So yeye ni anafanana naye. Unaona hivi ni kweli yupo au ni stori za mitandaoni na mpaka sisi tumefika hapa?
Ukweli yupo.
Mkojani mwenyewe kabisa.
Eh, hapana Mkojani.
Au sio? Anapiga stori na watu au ndo mtu binafsi, sababu yeye anaonekana kama msanii?
Hamna, yeye ni mtu wa watu.
Au sio? Kweli. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa. Unyama sana. Tumepata taarifa kwamba kuna mtu anaitwa Mkojani, anafanana na Mkojani, ila hatujajua ni kweli au ni uongo. Hivi haya maneno unayosikia wewe mtaani kweli ni kweli au ni uongo?
Kama anafanana na Mkojani?
Yeah.
Ni ndio alivyo.
Ndo alivyo mshikaji. Kwa hiyo unaweza hata kama ukipoteza macho kidogo anasema Mkojani huyo hapa kafika mtaani.
Yaani kwa mbali kidogo unaona kweli mwenyewe, lakini akisogea ndo unaweza anafanania sana.
Au sio? Ukasema mwamba ndo huyo hapa sasa tunamwona kwenye TV, au sio?
Hebu anazingua sana.
Anazingua.
Anazingua sana.
Da kweli, au sio?
Poa.
Kama kaa. Bwana, tumepata taarifa kwamba kuna Mkojani, ila hatujajua Mkojani ni nani. Hivi ni kweli Mkojani yupo au anafanana na Mkojani? Bwana, huyu mshikaji kweli tumetoka mbali mpaka kufika hapa. Tumemfuata yeye na tunataka tupige naye story mbili tatu. Hivi huyo mshikaji yuko vipi au anazingwana na wana au vipi?
Ni binadamu, kila mtu ana mapungufu yake na mazuri yake, ila mimi nazungumzia mazuri yake.
Ya, we mazuri gani labda ashawahi kukuonesha kama Mkojani?
Mcheshi, mtu wa kujali, yani kiufupi ni mtu wa karibu na watu.
Hana bifu na wana manake.
Hana.
Hana kabisa. Leo ni ndo leo tumefika, maana tumepata taarifa toka muda mrefu sana. Mkojani yupo, ngoja tupige naye story. Bwana, mambo vipi basi?
Safi, nakuaje?
Kama kaa.
Fresh.
Nyama sana.
Mbwa kalambwa.
Au sio? Kweli mwanangu. Leo tumefika maeneo ya Afrikana hapa. Tumeambiwa kuna Mkojani. Kweli yupo au ni uongo?
Mkojani yupo.
Awa kweli kweli au ndo anafanana naye?
Yaani kufanana naye.
Anafanana naye. Hata vituko vinaendana au vipi?
Vinaendana.
Au sio? Mshikaji huwa yani kwa wana anafika au ndo sababu yeye ni brand anaonekana anafanya msanii ndo atokei kwa wana?
Kwa wana anafika.
Au sio? Na huyo mshikaji huwa ana ushauri au ndo mwana tu kama mwana akija anazingua zingua au si ni nini
Ni mwana kama mwana tu.
Au sio? Vituko tuko vyake anafanya au ndo kawaida?
Anafanya tu kama kawaida.
Anafanya. Bwana, huyo mshikaji anaonekana vipi kwa jamii? Maana tumesikia kutoka mbali mpaka tumefika hapa. Umeona bwana? Tumeambiwa kwamba Mkojani kama Mkojani na wanawake huwa sometime mademu sana wakishuka yeye ndo kwanza anashoboka.
Akushoboka kwa kila mwanaume lazima ashoboke.
Yes, anatumia brand sababu afana na mshikaji Mkojani.
Hapana.
Atumia mambo.
Anatumia ya mambo.
Au sio? Mwa kuna taarifa zilizuka mtaani wa Mkojani wa kijiweni ana sana alifumaniwa si na demu wapi? Ni kweli?
Wanamzingua tu.
Wanamzingua mshikaji.
Wanampaka matope tu.
Au sio?
Mwamba ana mambo hayo.
Kweli mwanangu. Wa baza, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawa mwanangu.
Mambo mengine.
Fresh, uzima upo?
Kama upo.
Au sio? Mipambano inaendelea kama mwanaume, au sio?
Kawaida.
Au sio? Hivi Mkojani kweli unamfahamu Mkojani?
Mkojani namjua, namfahamu.
Unamfahamu?
Namfahamu.
Ni Mkojani mwenyewe mwenyewe au anafanana naye?
Nafanana naye.
Anafanana naye.
Eh.
Kwa hiyo vituko vituko vipi anawaonesha hapa au ndo kauzu kama kauzu?
Vituko anavyo lakini vya kawaida, sio kama mwenyewe.
Au sio?
Eh.
Ah, kweli. Na upo na dogo janja mtaani huku vipi tena na yeye anapiga kazi au?
Ah, yuko na mamake huko kule.
Ah, yupo na bi mkubwa.
Yuko na mamake.
Da, kweli aise. Eh bwana, leo si tumefika huku tunapiga stori mbili tatu kuhusiana na mshikaji anaitwa Mkojani. Hivi Mkojani huu ni kweli au wanatuzingua tu mpaka tumefunga safari mpaka kufika maeneo haya?
Ah, Mkojani kama Mkojani lakini kafanana naye ndio, yaani binadamu tunasema wawili wawili.
Au sio?
Binadamu wawili wawili kafanana naye vituko anavyo lakini sio kivile.
Sio sana kivile kama mwenyewe mwenyewe.
Eh, kama mwenye mwenye lakini Mkojani amefanana kufanana wamefanana. Binadamu wawili lazima kufanana lazima.
Da, aise, tunashukuru brother.
Ah, shukrani.
Eh bro, mambo vipi? Naona unawasapika au umewasha boti mzee? Maana hapa maeneo hapa kuwasha boti kawaida.
Kama kawaida.
Au sio? Unaruka.
Naruka kama kawa.
Au sio? Eh bwana, wewe unahisi wewe ni boti unapaki popote kambi. Nahisi unawezekana umefika tu hapo katulia kashusha abiria wako kapaki. Au ndo nyumbani?
Hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo nyumbani. Chimbuko ilipotokea, au sio?
Ndo hapa hapa nyumbani.
Ah, kweli. Wewe Mkojani unamfahamu kweli mzee?
Mkojani bwana namfahamu.
Unamfahamu? Ana stori nyingi na wewe au akija kijiweni ndo mieusho tu?
Bwana, kwanza kabisa huyo Mkojani mwenyewe kama yupo aisee, angekuja kwanza kumuona huyu bwana. Ikiwezekana wangetoa movie yao moja na huyu bwana aisee, nadhani wangeuza sana.
Au sio? Wewe unamshauri nini kama Mkojani anashinda kijiweni afu ana jina la ustaa, si unajua tena kafanana na mwenyewe mwenyewe, unamshauri nini labda akipata nafasi achomoke au abaki mtaani?
Mshauri bwana huyu Mkojani, kwanza huyo Mkojani mwenyewe amtafute huyu bwana ili waweze kuwa pamoja, watauza sana.
Au sio?
Sababu bwana wamefanana vibaya mno. Nadhani hata Mkojani huyo mwenyewe hao waliozaliwa nao hajafanana nao kama huyu bwana.
Au sio? Ni kweli bwana brother akasema Mkojani afanana Mkojani kweli kweli, hata akimpata watu hata movie kidogo watu wata enjoy sana.
Safi, vipi hali?
Heshima yako kwanza mzee wangu.
Marhaba, salama.
Salama. Kwa jina unaitwa nani kwanza?
Mimi kwa jina naitwa Ngalambe maarufu.
Ngalambe maarufu.
Lakini Salumu Mangala.
Salumu Mangala. Eh bwana, leo tumefika maeneo ya Afrikana, tumesikia kuna mtu anafanana na Mkojani. Wewe unamjua Mkojani?
Mkojani mimi namjua kwenye picha tu.
Unamjua kwenye picha? Akitokea labda sasa hivi unaweza kumfahamu vizuri?
Hapa akitokea sasa hivi simfahamu, ila kuna mmoja hapa yupo kafanana na zile picha ninazoziona.
Au sio? Kwa hiyo unaweza ukawatofautisha, akitokea pap ukamuona unaweza kawa ukasema ni Mkojani, Au sio?
Kama yule yule.
Da, kweli sisi tunashukuru bwana. Naona uko busy na biashara yako na maua, yani watu wanakutazama labda wakitaka maua naweza kutafuta.
Wakitaka maua, miti ya matunda, miti ya kimvuli, waje maeneo ya Rafia hapa. Mbezi Beach Rafia hapa, Afrikana Rafia. Wakija hapa wao ulize Babu Ngalambe, basi hata wakiwa na shamba eka 200 lote tutalihudumia, litapandwa miti, haina tabu.
Ah, sisi tunashukuru mzee wangu.
Haya bwana.
Unyama sana.
Unyama ni mwingi, tunashukuru kabisa.
Ah bwana, leo tumefika maeneo, tumepata taarifa kwamba Mkojani ni mtani kwake, anafanya kazi maeneo haya. Sasa sijui ni kweli au watu wametupanga, tumefika mpaka maeneo haya, tumetoka mbali.
Ni kweli yupo jamaa anafanana sana na Mkojani. Yaani ukimwangalia, ukiwaweka wote wawili kwa pamoja hivi, unashindwa kutofautisha kwamba Mkojani ni upi original na huyu ambaye tunamfananisha sisi ni upi, lakini ni kweli anafanana naye.
Da, kweli huo Mkojani ukimuona sometimes huwa anapiga piga vitu vyake kama Mkojani kweli au anatuzuga.
Yeah, sometimes anafanya mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu kama hivyo kwenye mishemishe zake anaweza akachukua watu akajifananisha kwamba bwana mimi ndo Mkojani mwenyewe. Sasa ukiangalia wadada zetu ambao labda hawamfahamu kamili kamili Mkojani mwenyewe, wanashtukia wanasema ndo huyu kweli, ndo huyu, ndo huyu, kumbe sio yeye.
So da, kweli huwa sio mzinguaji sana.
Kwa muda mwingine anakuwa anazingua kwamba ukimfuata bwana Mkojani vipi, ana zile njonjo njonjo zile za kimkonyaji konyaji sijui nini, yani hivyo.
Bwana, leo tuko maeneo ya Rafia tunapiga story mbili tatu kuhusiana na msanii mmoja anaitwa Mkojani. Hili ndo daraja ambayo kidogo unaweza kusema da kweli ya mambo ndo Mbezi Beach kweli.
Ndio.
Ndio Mbezi Beach ndugu yangu. Yaani ukiona nyingine ni copy, ndio yenyewe Mbezi Beach.
Ah, da kweli mwanangu.
Sasa
Uko maeneo ya Rafia hapa, wewe si unapaki maeneo haya au unapita pita tu?
Napaki maeneo ya Kunduchi Beach, pwani kabisa, sokoni, soko la samaki.
Ah, bwana Mkojani unamfahamu? Tunasikia kuna mtu anafanana na Mkojani. Hivi ni kweli?
Nimeona.
Umemwona mwamba? Da kweli tunashukuru bwana. Kwa hiyo sasa hivi ushapakia abiria wako unaondoka zako.
Kama hivi tunakota jeo jeo, unajua?
Ndo maisha yetu au sio?
Kama kawaida.
Da kweli unamshauri nini sasa mshikaji anafahamu Mkojani akapiga naye mishe au vipi?
Apambane, apambane kwanza, amfahamishe kama mimi ni kama pacha wako.
Au sio?
Kama pacha wako, na kama kuna chochote kile kinaweza kikatokea, akampa kazi na yeye akawa star kama yeye.
Au sio? Maana tumesikia hapa sasa, tumesikia kwamba kuna Mkojani, sijui unamfahamu, ni kweli yupo au ni mieyusho tu ya mtaani?
Mkojani tunamfahamu.
Au sio?
Yeah.
Ana story story na wana au ndo ile kauzu?
Ana story na wana fresh, yuko fresh.
Au sio? Bwana huyu mshikaji anaonekana yuko pisi sana na wana, au sio?
Kabisa, yuko fresh, yuko poa na wana nini, anasalimia watu, anafurahi na watu, anacheka na watu kama kawaida.
Ana maana unajua mambo ya kijiweni tena, labda tupige story na wana na share share vitu na wana. Sio unajua mambo ya kijiweni bwana, ukinunua karanga watu wote wanakula.
Kabisa, ndo maisha yetu.
Au sio? Au sio? Hapo basi ngoja tuongee na abiria, au sio? Wewe mambo vipi baza?
Fresh kama kawa.
Unyama sana.
Nyama mwingi.
Au sio?
Fresh.
Bwana Mkojani unamjua?
Namjua.
Unamjua Mkojani mwenyewe au pacha?
Namjua.
Au sio? Hivi pacha yake akitokea unaweza kumjua pacha wa Mkojani?
Naweza kumjua.
Au sio? Au unaweza kusema ndo yeye mwenyewe kabisa, sio unajua vituko vya wasanii bwana.
Eh.
Au sio? Bwana Mkojani si yuko maeneo gani tunataka tuongee naye, au sio?
Ndio yeye huyo.
Mpiga naye story mbili tatu. Mkojani mambo vipi?
Fresh.
Au sio? Unaona abiria mpaka abiria tunawashusha kwenye bajaji wanakufahamu wewe Mkojani kweli au?
Hata kama isiwe kweli, lakini ndio hivyo, 50 haizai 100. Kila mjanja mjanja, mkauchi mjanja, mchunguliaji mjanja.
Bwana
Mtu anajiona bora kuliko mwenzake.
Bwana ukweli Mkojani.
Mnyama huyu.
Au sio?
Fresh.
Ndio yeye kabisa. Bwana sisi tupo na TJ Online TV, tunapiga story na story mbili tatu na washikaji wawili watatu, kuna madereva bajaji hapa, tumefika maeneo ya Rafia. Kwa hiyo bwana Mkojani ndio yeye, au sio?
Maliza na wewe.
Unaweza ukapiga vituko vyako kidogo, tuko juu.
Maliza wewe.
Ah, yuko wapi sasa? Namaliza naye. Vituko vyako anaviweza?
Hawezi, hawezi.
Hawezi kabisa.
Hawezi.
Ah, bwana, kweli unaweza vituko vyake mshikaji?
Hamna, mimi siwezi.
Au sio? Apige mwenyewe atuoneshe. Hebu tuoneshe basi kidogo, wadau wajue kabisa.
Kuonyesha maana yake, ngoja nikwambie kitu kimoja, kwa sababu ukioa mwanamke mwenye mtoto unajua umeoa mke wa mtu.
Bwana kasema ukioa mke mwenye mtoto huyo sio wa kwako, umeoa mke wa watu wengine, au sio? Bwana mke wa mtu, mke wa mtu, mke wa mtu, sawa bwana. Kama kazaa na mtu mwingine, sio ameshaachana, sasa utakuwaje umeoa mke wa mtu?
Sasa hiyo kitu huwezi.
Au sio?
Huwezi.
Huwezi kabisa. Ah, unatudanganya bwana. Safi, heshima yako kwanza.
Naam, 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 salama eh?
Kwema bwana. No, amenyamenya maembe mzee wangu.
Ndio, namenyamenya ndugu yangu kwa ajili ya kutafuta riziki.
Kweli mambo ya kutafuta riziki kweli ni muhimu.
Ndio, ndio, ndio.
Bwana, sisi tumetoka mbali kweli mpaka tumefika maeneo ya Rafia. Tumeambiwa kuna mtu anaitwa Mkojani.
Ndio.
Ila hatujui ndo Mkojani yule. Wewe tunamjua au anafanana na Mkojani?
Ah, mimi ninachokiona huyu ni Mkojani wa bajaji.
Mkojani wa bajaji, sio Mkojani mwenyewe mwenyewe.
Huyu ni dereva wa bajaji.
Dereva wa bajaji.
Ila kwa kuwa huyu kafanania na huyo Mkojani mwenyewe, kwa hiyo ikabidi ile jina limzoee kama Mkojani.
Ah, ni kweli. Kwa hiyo Mkojani kama Mkojani akikaaga kijiweni kwake hapa huwa na vituko vituko kama vya Mkojani mwenyewe mwenyewe, au ndo ile sababu anafanana naye ajikuta yeye ndo star?
Ah, kwa vituko vituko kama vya Mkojani sijaona. Ila isipokuwa tu ni kwamba ile sura tu ya kuwa kama anafanana na Mkojani ni kwamba hata bajaji yake huwa anapendelea huwa kuweka picha za Mkojani.
Anapendelea sana kuweka picha za Mkojani.
Na hata mavazi yake unavyomuona kofia ile nini unajua?
Nimeona.
Ndio kama vile tena.
Kofia yake inafanana na Mkojani.
Kama ya Mkojani vile anavyokita namna hii. Jamani, kama vile Wa Mkojani.
Maana najua nyie ni watu wa muda mrefu hapa maeneo ya kijiweni hapa, tuseme ni kijiweni, sehemu ya kutafuta riziki.
Ndio.
Bwana huwa akifika huku sababu kashazoeana na nyie na ni mtu wa watu, kwa akifika sometime anakuja kuwapa salamu au akifika ndo anakausha.
Huyu bwana huwa akifika hapa ni mtu wa kutoatoa salamu kwa kila mtu, na anapenda kuwa na stori sana na watu na stori nani masiala fulani nini kama unavyoona.
Na kuna muda sometime labda akifika akwambia, oh, mzee wangu vipi, maembe naweza nikapata, au ndo ile anavimba.
Ndio kama hivyo, yani huwa anapokuja mambo yake ni kama hivyo, akija yani mchangamfu mchangamfu kama unavyomuona.
Ah, kweli.
Yani sio kivile kwamba yani haipo kiiva, yani yuko mchangamfu mchangamfu vizuri, huwa anaongea vizuri na watu kama hivi. Kwa hiyo na sisi tunachukulia yani kama yuko vizuri sana.
Au sio?
Huyu anafanana na Mkojani, sisi tunamuita Mkojani.
Au sio? Vitokotoko vyake kama kawaida au ndio ile mnamkimbia?
Kama Mkojani hamna, hatuwezi kumkimbia jirani yetu hapa anapaki. Vituko vyake kama Mkojani tu, hadi bajaji yake andika Mkojani.
Ah, kwa hiyo kwenye bajaji yake kapiga piga stika zake za Mkojani. Ah, kweli huwa ana vituko vituko au hana kabisa?
Mi bado hapa mgeni.
Bwana, kuna stories zilizuka kidogo mtaani, mara nyie ndo majirani zake na ndo watu wa karibu. Nisikia kuna siku aligonganisha mademu zake, si ni kweli?
Kwa mimi hapa bado mgeni.
Kwa hiyo bado mgeni, hata taarifa hizo bado hujapata, au sio?
Bado sijazipata. Eh,
Kweli, ila ukimwangalia labda kama si uko kijiweni hapa na abiria zake wa kuwapakia, huwa mambo yake yanaonekana vipi? Anawashobokea sana wadada au vipi?
Mi waga niko busy sana kuangalia mbele huku barabarani.
Ah, okay. Kumbe wewe muda mwingi unakuwaga busy sana kuangalia barabarani kutafuta mbili tatu za riziki, au sio? Maokoto wanaita wazungu.
Eh,
Maana wabongo kwa kutatua majina wanaweza wanasikia maokoto au tunatafuta life, Au sio?
maokoto.
Sisi tunashukuru bwana. Leo tuko maeneo ya Rafia hapa tumekutana na Konda. Konda, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa mwana mambo haya hai.
Kawaida.
Au sio? Konda, au sio? Poa basi, haina noma, muda mali, au sio? Eh, poa, au sio? Wa dereva, mambo vipi brother? Kama kawa. Eh bwana, kwa maeneo ya Rafia hapa kuna mtu anaitwa Mkojani. Hivi unamfahamu kweli?
Namfahamu.
Au sio? Ni mshikaji wa mtaani au anapiga mishe zake?
Mwigizaji.
Mwigizaji. Au ndo huyu? Ndio yeye. Ah, bwana poa brother, tunashukuru na uko kwenye harakati za kutafuta life. Eh bwana, leo tuko maeneo ya Afrikana hapa. Hivi Mkojani unamjua kweli? Anapaki wapi?
Maskani yetu huyo hapo, huyo hapo.
Au sio? Ah, sio yeye bwana, huwa anafanana naye. Ni kweli? Eh, au ndo unaongeza starter?
Mfano ukiambiwa jela, ukikaa jela afu unaambiwa upige goli 5 utoke jela, wewe unahisi vijana wa siku hizi tutatoka?
Ah, umetupoteza kweli, goli 5 no maana yake nini?
Yaani tunapiga goli 5.
Kwa hiyo goli 5 fresh tu nyama.
Fresh zaidi hapo.
Ah, huyu jamaa anaonekana ni mzuri sana.
Muongo. Muongo, habari zake ni nazo. Mtoto mdogo Fleck Fala kibonde line mteremko hawezi.
Eh bwana, leo tuko maeneo ya Afrikana Mbezi Beach, kituo kinaitwa Rafia. Tumekutana na ndugu yetu anaitwa Mkojani. Tumepata muda kidogo wa kuzungumza naye, kuzungumza na watu ambaye yupo naye karibu, wafanyakazi wenzake kijiweni. Swajua mjini hapa bwana, lazima uwe na kijiwe chako, utafute riziki yako. Eh bwana Mkojani, labda wewe kama Mkojani, japo vituko vyako kidogo umetuonesha, lakini vingine unatunyima kutuonesha. Unajisikia vipi labda kwa mfano Mkojani mwenzako unaofanana naye akiviona atajisikia vipi?
Mimi natamani asijisikie vibaya kwa sababu haya maisha unavyoona kwamba leo umekuja hapa, kesho utakuja zaidi ya hapa, sababu kama leo umekuja, kesho utakuja tena, kesho kutwa utakuja tena. Yeye mwenyewe anajua kilichokuwa huku mtaani. Huyu jamaa kwa nini nimemuita akae hapa? Nakubali sana, ana ufahamu mkubwa kweli kweli, ila sitaki awe mwenyekiti wa kijiwe chetu kwa sababu, lakini Mkojani kama Mkojani, mimi nahisi hauishi umwaka.
Umwaka hauishi unatoboa kisanii au vipi? Mbona unatuficha?
Hauishi umwaka zaidi ya mimi na yeye kuja kufanya jambo, kwa sababu mimi sitaki kuongea naye kitu kibaya. Wewe ukiona ikifika mwezi wa 12 Tarehe 1, si ndio?
Ndio.
Sijakwambia chochote.
Ndio.
Maana yake mimi nitafanya chochote, kwa sababu nikitumia jina la mtu ni kitu kibaya, ila kama yeye kaoniona mimi afu yeye anashindwa kufanya jambo na mimi, si ndio? Maana yake mimi nifanye mwenyewe.
Ujitegemee, yani ufanye mwenyewe.
Kama upati unachopenda, penda unachopata, kwa sababu kila mjanja mjanja, mkauchi mjanja, mchunguliaji.
Ah, kweli bwana, una misemo yako lakini hatari hatari.
Sio hatari. Ukitaka kwenda mjini nenda na watu, utaendaje peke yako? Lazima ukae na watu udili nao. Mimi sidhani, mimi namkubali sana Mkojani Samofi. Samofi yule namkubali sana, lakini Samofi
Naona kabisa umemchora jamaa.
mimi sijaiweka hii picha bure kwamba unaenda labda kwa Mama Samia anakubandikia picha. Hii picha mimi nimetoa hela kwa mapenzi yangu. Mimi simpendi huyu, mimi nampenda hadi mke wangu. Maana anaweza kakaa akajua labda nampenda yeye tu, nampenda hadi mke wangu. Sababu ukitaka mtu kukupenda usitake naye akupende. Sio, umeelewa? Naomba nirudie.
Nimekuelewa. Ehe.
Unavyompenda mtu sio lazima naye akupende.
Akupende.
We mpende tu. Lakini sasa yeye kama yeye, mimi anisubiri tu mjini.
Kuna kitu kinakuja maana.
Yaani anisubiri tu mjini.
Da, bwana, hapa tupo na Mkojani ndo tunamalizana naye. Yupo na rafiki yake, ndugu yake, ni mtu wa karibu sana na nahisi kuna vitu vingi anavijua kuhusiana na Mkojani. Huyu ni ndugu yake, ndo kama hivyo kasema huu kila kitu lazima awepo yeye, maana muda sio mrefu tunaweza tukawapata mjini, au sio bwana?
Nakuelewa ulichozungumza kuhusu Mkojani. Kuhusu Mkojani kiufupi, mimi namuona na kipaji, ila kipaji bado hakijapata mtu wa kumshika mkono kikaonekana kwenye jamii. Fanya jambo kutoka moyoni kwamba ili nafanya, hata faida nisipopata ni sawa, kwa sababu hata mto unapitisha maji ila hautumii maji. Vile vile hata mti unazaa matunda ila hautumii hayo matunda.
Ah, ni kweli. Bwana, leo tulikuwa maeneo ya Afrikana Mbezi Beach, kituo kinaitwa Rafia. Kipindi chetu kinaitwa Mtukati. Kwa hiyo kwa kutupata zaidi, ingia YouTube, search TJ Online TV, utakutana na vitu vyote kuhusiana na Mkojani, anayefanana na Mkojani. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu. Bwana, leo uko na Ommy Official Media. Tupo maeneo ya Afrikana, tumemaliza na kufunga kipindi chetu. Tunashukuru sana.